Sio kila kitu ni uchawi na sio kila kitu ni shetani. Kuna mambo ni lazima ujue kusema hapana. Usipojua kusema hapana, kuna mahali hautafika, lakini pia kuna vitu hautavifikia. There are certain things you will never achieve until you know how to say no. Watu wengi sana mambo yao yaliharibika, wengine pesa zao wakawatapeli, wengine biashara yao ikatapeliwa na watu wa karibu waliowaamini, kama ni marafiki, kama ni wandugu, kama ni mababa sijui wa imani, sijui wa kiroho. Wengine wanaita eti maipapa. Kuna mambo uliyapanga ukaweka pesa za kutosha, lakini mwisho wa siku machozi. Na mara nyingi sana tunaumizwa na watu wa karibu kwa sababu tunawapa imani zetu kwa kiwango kikubwa. Sasa sikiliza, mimi ni Josseph Lwamwe na nakuletea huduma hii ya maarifa na maombi ili kwamba ufahamu watu unaotakiwa kuwaepuka ili usianguke kiroho. Kumbuka, mtu kuanguka kiroho ni kuanguka kwa maisha yote. Kiroho ndicho kinashika mfumo wote wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao unatakiwa kuepuka kwenye maisha yako. Wapo watu unatakiwa kukaa nao mbali. Wapo watu hutamhitaji shetani, lakini wao wenyewe wanatosha kukurudisha nyuma ama kukuangusha na kuanza azero. Sasa sikiliza, kundi la kwanza la watu ambao unatakiwa kukaa mbali nao, unatakiwa kuepukana nao, ni watu wanaopenda mazungumzo mabaya. Watu wanaopenda mazungumzo mabaya, kaa mbali nao. Usisubiri hata kushauriwa, hata kuonywa. Wenye mazungumzo mabaya, kaa mbali nao. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yapo maandiko Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 33, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hebu nikusomee Wakorinto wa kwanza 15:33 inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini pia Zaburi sura 1 mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Aina ya watu ambao unatakiwa kuepuka kwenye maisha yako ni watu wasio na maono au malengo. People without vision. Watu wasio na maono kwenye maisha yao, kaa mbali nao, kimbia, kaa mbali nao. Watu watakuzungusha zungusha kwa sababu hawana maono, watakupeleka peleka kwa sababu hawana malengo. Kwa hiyo watu wasio na maono na malengo, kaa mbali nao. Kitabu cha Mithali sura yake ya 13 mstari wake wa 20 inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Sikiliza, mtu asiye na maono na malengo, epuka kukaa naye, epuka, epuka mtu wa aina hiyo. Aina ya tatu ya mtu ambaye unatakiwa kumwepuka, aina hii ya tatu ya makundi ya watu ambao unatakiwa kuepuka ili usianguke. Sikiliza, watu wenye kukushawishi ufanye dhambi, Mtu anakushawishi ufanye dhambi, anakupeleka uende utumie kileo, uende unywe pombe, anakupeleka kwenye dili za kuua watu, kwenye dili zisizofaa, anakupeleka kwenye manyumba ama vibanda vya waganga wa kienyeji, wanakupeleka kwenye kumwacha mke wako. Epuka watu. Kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 10 hadi 16. Sikiliza, hata kama ni mtumishi, hata kama sijui ni mwinjilisti, ni mchungaji, sijui ni mtume, sijui ni nani, hata kama ni nani, hata kama ni mchungaji wako ama mtu wa unayemheshimu, yani ni mtu anayeheshimika sana kwenye jamii, kama anakushawishi ufanye dhambi, mkimbie haraka, kama vile Yusufu alikimbia. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi 12. Kundi la watu ambao unatakiwa kuepuka la nne ni watu wa kuvunja moyo, watu wa kukuvunja moyo badala ya kukutia moyo pindi unapopitia changamoto. Sikiliza, kila anayekuvunja moyo wakati wa changamoto kuliko kukutia moyo, huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ya 16 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema ya kwamba nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Watu waliojifanya kama ni marafiki wa Ayubu ndio waliomkatisha tamaa, ndio walioanza kumwambia maneno ya ovyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu anayekukatisha tamaa, huyo sio rafiki, ni mtu wa kukaa mbali naye, ni mtu wa kukaa mbali naye. Kundi la tano la watu naotakiwa kuwaepuka ni watu wanaojishughulisha na maisha ya wengine badala ya maisha yao wenyewe. Watu wanaopenda umbea zaidi ya badala ya kufanya kazi. Yaani mtu anajishughulisha na maisha ya mtu mwingine, anashindwa kusahau kwamba na yeye anayo maisha yake. Sikiliza, sikiliza. Unayeambatana naye leo kwa ajili ya kumteta vibaya mtu mwingine, huyo huyo mtu ataambatana na mtu mwingine kukuteta wewe vibaya. Oh, hebu nirudilie. Unayeambatana naye leo kumsema ama kumteta mtu mwingine vibaya, huyo mtu ataambatana na mtu mwingine kesho ili kukusema ama kukuteta na wewe vibaya. Kaa mbali na watu wanaopenda umbea zaidi badala ya kufanya kazi. Sikiliza, achana na makundi kama nayo. Komaa, focus na maisha yako, mzingatie Mungu, songa mbele, fanya kazi, mche Mungu, omba, funga, soma neno na utamuona Bwana kwenye maisha yako. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wake wa 11 hadi 12. Kundi la sita la watu wa kuepuka ili usianguke kiroho na maeneo mengine ni watu wanaokushawishi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Samahani, watu wanaopenda kukushawishi kwenda kufanya matambiko ya mizimu ama ya miungu. Sikiliza, matambiko ni ibada ya sanamu, ni ibada kwa shetani ama ibada kwa miungu, na inayo madhara yake. Moja ya madhara yake makubwa ni kuishia jehanamu, ni kufa milele. Usitake kufa milele, kuteseka milele. Madhara yake mengine yako hapa duniani, ikiwemo kuishi maisha bila furaha ama bila amani, kwa sababu mwanadamu, namna ambavyo Mungu alivyomuumba, kwamba chanzo ama source ya furaha yake na amani yake ni Mungu, ni Mungu.
Shetani wadanganya wengi kwamba furaha yako inaweza ikatokea kwenye vitu na kadhalika, lakini furaha ya kweli ya mwanadamu hutoka kwa Mungu, na huo ndio ukweli. Ndio maana furaha na amani ni moja, ni sehemu katika tunda la Roho. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Aina ya saba ya watu wa kuepuka kabisa kabisa ili usianguke kiroho na maeneo mengine ni watu wanaokushawishi kwenda kwa waganga wa kienyeji na wachawi. Hakuna kitu kibaya kama kwenda kwa waganga wa kienyeji ama kwenda kwa wachawi ama kulaguza. Kuna kitu kibaya kama hicho. Tubu, mche Mungu, ishi utakatifu, tembea katika usafi na Bwana atakuinua. Kitabu cha Walawi sura 19 mstari wa 31. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, achana na wachawi, achana na waganga wa kienyeji. Madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni makubwa sana, ni makubwa sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura 19 mstari wake wa 31 inasema hivi: msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mche Mungu, mche Mungu, mche Mungu. Aina ya nane ya watu, kundi la watu wa kuepuka ili usianguke kiroho na kiuchumi na maeneo mengine ni manabii, mitume, wachungaji na wainjilisti na walimu wa uongo. Fake prophets, fake apostles, fake pastors, fake evangelists. Kaa mbali na hawa watu. Kila siku watakwambia nimekuja na mfunuo mpya, Bwana amenipa ufunuo mpya. Na ili ufunuo mpya uweze kudhihirika kwenye sijui toa kiwanja chako, sijui toa kiwango fulani cha pesa ili unione, sijui ili upokee, sijui ili ufanye nini. Sikiliza, tunao shuhuda za watu wengi sana. Nazungumuza kwanza from experience ya watu ambao wametapeliwa pesa zao, wametapeliwa vitu vyao, wengine ndoa zimebomoka, ndoa zimeharibika, wengine wametengana na ndugu zao, wazazi, watoto, marafiki, kwa sababu yao ambao wanajiita manabii, mitume, sijui wachungaji, sijui wainjilisti, walimu wa uongo. Sikiliza, sikiliza, sio kila anayevaa suti ni mtumishi wa Mungu. Sio kila ambako kumewekwa, kila nyumba ambayo imewekwa msalaba ni kanisa. Kuwa makini sana. Sio kila anayesema Yesu Kristo ni mtumishi wa Mungu. Kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Ndoa nyingi zimebomoka, eti mume wako ndiye anayekufanya, eti sijui wazazi wako ndio wanaokufanya hivi, eti sijui ni mtoto wako anayekufanya, eti sijui ni mama yako anaye. Ndoa zimebomoka, familia zimesambaratika, wengine biashara zimefisirika, wengine mitaji yao imeenda, wengine viwanja. Sikiliza, kuwa makini sana. Wengine vifungo vimeingilia kati, eti chukua haya mafuta, sijui ni mafuta, sijui ya upako, sijui ya mafuta au kiapaka, hakuna mchawi. Sikiliza, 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 mche Mungu, mche Mungu, jawa na nguvu za Roho Mtakatifu, tembea katika Roho. Kama kuna jambo muhimu sana ni wewe kutembea katika Roho, lakini hakikisha mahusiano na Yesu Kristo nazidi kuyaimarisha, nazidi kuyaimarisha. Ni kweli tunamtumikia Bwana, ni kweli utamtumikia Bwana kupitia mali zako, lakini pamoja na kwamba utamtumikia Bwana kupitia mali zako, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuwa manipulated. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa kuletewa jambo la kutishiwa, hapana.
Sio kwa kuambiwa yani hiki kama hujafanya hakuna. Sikiliza, hapana, hapana, hapana. Aina ya kundi la watu la tisa la kuepuka ili usianguke kiroho na maeneo mengine ni watu wanaofundisha mafundisho ya uongo na mafundisho ya mashetani. People who teach false teachings and demonic teachings. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kitabu tena cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 hadi 21. Warumi 16:17 hadi 18. Ili kundi la 8 sikukupa maandiko. Hii manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu wa uongo ni Mathayo sura 7 mstari wa 15 hadi 20, Marko 13:22 hadi 23. Kundi la 10 la watu wa kuepuka ili usianguke kiroho ni watu wenye kupenda kufanya hila. Watu wenye kupenda kufanya hila. Zaburi 120 mstari wa 2, Zaburi 43 mstari wa kwanza.
Unatekwa na wenye
Na aina ya mwisho ya 11 ya watu wa kuepuka ni watu wanaosema mazuri wakiwa na wewe, wanasema mazuri kwa ajili yako wakiwa na wewe, lakini wanapokuwa na watu wengine wanasema mabaya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, hawa ni watu wa kuepuka ili ulinde imani yako na usalama wako, lakini pia imani yako iliyo ya thamani sana, lakini pia reputation yako, lakini pia mahusiano yako na Mungu. Epuka makundi haya ya watu na utaona namna ambavyo maisha yako yatang'aa, namna ambavyo maisha yako yatasonga mbele, namna ambavyo vitu vyako vitasonga mbele, namna ambavyo familia yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, mahusiano yako na mambo mengine yatakapo stawi na kufanikiwa sana. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 277862437118. Mimi naitwa Mwalimu Josseph Lwamwe na hii ni huduma ya maarifa na maombi. Gawa na wengine, na kama hauja subscribe, hebu subscribe, bonyeza alama ya kengele na kushare kwa watu wengine. Kama haujakuwa kwenye kundi letu kwa njia ya WhatsApp, kundi la madhabahu ya maarifa na maombi, ambapo tunakuwa na ratiba za maombi, ratiba za mifungo, lakini pia tunapokea maarifa kupitia neno la Mungu, na zaidi sana pale tunajenga na tunaimarisha sana mahusiano yetu na Kristo Yesu, kwa sababu muda wote ule Yesu anaweza kalinyakua kanisa lake. Na kama hujaokoka, mtu wa Mungu, wakati sahihi ndio huu. Mpokee Bwana awe Mwokozi na Bwana wako binafsi. Muda sahihi ndio huu, muda sahihi ndio huu. Receive Christ to be your Lord and personal Savior. Mtu wa Mungu, Yesu anakupenda sana kupita namna unavyofikiria, na wakati sahihi wa kumpokea yeye ndio huu, ndio huu. Hebu wasiliana nasi, piga simu, tuma ujumbe na tutakurudia kwa wakati. Lakini pia yupo mwingine ambaye unasema, mtumishi, nataka kuwa partner. Kama ndani yako kuna msukumo wa kuwa partner, mwana partner wa huduma hii, unakaribishwa, unakaribishwa. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Shalom.
Nifundishe kiasi,